Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh, naam, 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 naam. E bwana, mambo ni freshi, mambo ni poa sana, mambo yanazidi kwenda safi sana ya pande hizi za Kibongo TZ. E bwana, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata update zote kuhusiana na wasanii wa Afrika. E bwana, ya mambo ni freshi, mambo ni poa. Tunatambua kuna mafans wengi wa masuala ya mziki wa Kibongo kutoka pande za Nigeria, Congo, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia, Mozambique, yes, kutoka South Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na pande zote za Afrika, Morocco na wapi, kitu kama hicho. So karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds, na kama bado hujasubscribe basi subscribe sasa kuendelea kupata updates zote tunazokuletea kuhusiana na masuala yote yanayotokea. Mambo ni mengi sana na muda ni mchache, na mambo yanazidi kuwa mengi, yanazidi kuwa mengi na mambo yanazidi kuwa fresh sana. Nafikiri huu ni mwaka mzuri sana kwa Harmonize, nyota yake inazidi kupaa juu, ya inazidi kwenda safi sana. Bwana, kuna jambo kubwa ambalo limetokea. It is a surprise kwa Harmonize. Taarifa iliyopatikana ni kwamba Muhammad Khalif Al-Batur, umeona Muhammad Khalif Al-Batur, kama umeshawahi kumsikia huyu jamaa Muhammad Khalif Al-Batur, huyu ni tajiri la Dubai mwenye kumiliki kampuni ya dhahabu. Inatambulika kama Dubai Polo Gold Cup. Ni tajiri la Dubai. Umeona, huyu ni tajiri sana pale Dubai, anafahamika, ni maarufu sana. Nilijaribu kufuatilia utajiri wake, una ni zaidi ya dola bilioni 1 ambayo ni zaidi ya trilioni 2 za Kitanzania ambazo anaingiza ujamaa kwa mwaka. So ni tajiri mkubwa sana maeneo ya Dubai. Huyu ni mtoto anaitwa ni mtoto wa Khalid Al-Batur. Umeona, yeye mwenyewe anaitwa Muhammad Khalif Al-Batur, baba yake anaitwa ni Khalid Al-Batur. Umeona, so mambo yanaenda fresh sana. Umeona, sasa ni news ambayo imemfikia Harmonize kuhusiana na kwamba huyu Mohamed Khalifa Al-Batur anataka Harmonize afike Dubai kwa ajili ya sherehe ya happy birthday ya mtoto wake wa kike ambaye anatambulika kwa jina la Hasni Al-Batur. Umeona, anatambulika kwa jina la Hasni Khalif Al-Batur. Ni kwamba mtoto wake huyu anatimiza miaka 13, kwa hiyo anamfanyia ni happy birthday yake fulani hivi, sherehe fulani hivi za masuala. Tunajua tena jiji la Dubai ni sehemu ya bata sana, kwa hiyo amemtaka Harmonize kwenda kupiga show pale Dubai so soon, na nafikiri tarehe itatoka, maybe ni lini atakuwepo pale Dubai kwa ajili ya kupiga hii show. By the way, ni show ya kifamilia, so maana yake watu baki hawataruhusiwa kuingia kwenye hii show zaidi ya wale watu wanaofahamika ama wa karibu na tajiri huyu wa Dubai. Umeona mambo ni fresh, so wanaweza ataendelea kukusanya mpunga na mpunga na mpunga na mpunga, na mambo yatazidi kuwa fresh sana kwa upande wake. Ya big up sana kwa mambo yanazidi kuwa mazuri, nyota inazidi kung'aa ya Harmonize. Ya kama bado hujasubscribe basi usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata update zote mbalimbali tunazokuletea. Okay.